Watu tuliokuwa kwenye mahusiano kuna kitu tunakoseana.
Asante.
Kwa mfano, utakuta of course wanawake wanapenda sana kutushauri sisi wanaume, tunakubaliana nao mara nyingi sana kwenye kuvaa.
Ehe.
Mara nyingi mimi sijui hapa kwa mimi washikaji zangu wa karibu na watu wengi nawafahamu, wakipewa ushauri na wapenzi wao, wake zao au nini, waga wanatii, na mimi pia ni mmoja wapo. Kwa baby, labda nivaa shati, baby no, hii shati haijakaa vizuri, ungevaa shati fulani itakuwa poa sana kwa mazingira ambayo tunakwenda. Mimi mara nyingi waga nafuata hivyo, hata kama silipendi, lakini nitafanya kwa sababu nataka nimfurahishe yeye mno. Lakini yeye ikifika wakati sasa ndio nataka kumshauri, unajua kabisa mpenzi wangu miguu hana, lakini anataka kwenda kukivaa kimini ambacho kabisa huyo atakwenda kunitia aibu.
No.
Badala yani ajistiri, avae kitu ambacho kitamheshimisha, kama ni labda kisket nani kitrouser pale ambacho kinamficha vizuri, kinamficha ugoko wake ambao ni mbaya. Ukimwambia bwana mpenzi wangu iko kimini akikufaa, ivaa trouser ile ile, kuna anaanza kumind.
Seche, Seche, upele umemkuta mkuraji.
Umeona sijui? Anaanza kumind kwamba kwa maana uone yani kutengana inaweza kutokea ugomvi ambao uelewi, yani ni ushauri tu wa kawaida.
Yeah.
Utakuta hapa mwingine unakuta kabisa baby kifua hana.
Eh. Clinton, sikufichi, sikufichi.
Nisikie nakwambia kifua hana, lakini anakwenda kuvaa t-shirt hajavaa brazia. Alafu anataka mtoke mwende sehemu. Unaweza kukaa kujiuliza, jamani, hivi watu watanionaje? Ndio. Yaani nifichie na nifichie.
Mimi nilikuwa najiuliza kwa nini ili kochi kubwa, kumbe Clinton anatosha.
Sasa subiri, subiri.
Ni kama kitu kimoja tena Nsekela.
Nini kingine?
Ehe.
Utakuta tena mpenzi wako unajua kabisa ana tumbo kubwa.
Eh. Mm.
Yaani tumbo lake katika kuzaa au nini uzao au pengine labda uzao wao tu kwa matumbo makubwa ya pogo, yaani kama ameleta kwa baba au kwa mama.
Wewe umesema liwache.
Unaambia mpenzi wangu, kwa tunavotoka mimi nakupenda sana jinsi ulivyo, ndio maana tuko wote. Lakini ungevaa shati mkubwa mkubwa kidogo hivi ambao yani kuna mashati pale kuvaa makubwa, yani yanatiririka mpaka usawa wa mapaja, ukipata na jeans chini unapendeza sana. Akamwambia mimi nataka kifanya ambacho kimenibana. Ukizingatia na pingili labda na 1 2 3 au labda pengine 4 na 5 na 6. Umeelewa sio? Unamsaidia ili kuepusha nyama zake za pembeni zisionekane, nyama za pembeni ambazo mara nyingi zinatokaga zile.
Yaani Clinton.